Mojawapo ya zile karama tisa ambazo niliwaelezea kwamba kuna karama tisa ambazo Roho Mtakatifu anazitoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa zile karama tisa, kuna mambo yanayoweza kusababisha ukazipata, na kama hayapo hayo unaweza ukazikosa. Bwana Yesu asifiwe. Zile karama ni kwa ajili ya watu wote waliomwamini Yesu, lakini kuna uwezekano ukazikosa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tufungue kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 14. Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza. Tutasoma tu mstari mmoja, alafu mengine Bwana akitujalia tutaendelea tena, tutasoma baadaye. Biblia inasema ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya wakati huu na muda huu. Wewe ni baba yetu na Mungu wetu, nakushukuru na kualika katika ibada hii, wewe uwe mhubiri mkuu na mwalimu wetu. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu yanasema utafuteni upendo, lakini somo kuu hapa ni ile B. A, utafuteni upendo, lakini B anasema na kutaka sana karama za roho. Kutaka karama za roho. Bwana Yesu asifiwe. Kutaka, tutake, utake karama za roho. Kama hautaki sawa, lakini kuna kutaka. Paulo anasema utafuteni upendo, lakini na kutaka sana karama za nini? Za roho. Taka karama za roho. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Siku nilipokuwa nafundisha, nilifundisha kwa ufupi. Nilifundisha kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe. Nikafundisha kwa ufupi, lakini nikasema Roho Mtakatifu yeye hutoa nini? Karama. Wakati Bwana Yesu yeye anatoa huduma, Roho Mtakatifu anatoa karama, ziko tisa. Kwenye ofisi ya Yesu kunapatikana nini? Huduma tano, sawa. Halafu kuna ofisi ya Mungu Baba vinapatikana nini? Vipaji mbalimbali, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaeleza kwa ufupi kwamba kila ofisi inapotoa ina masharti yake. Nikasema ofisi ya Mungu Baba anapotoa vile vipaji, yeye masharti hana. Yeye anatoa kwa kila mmoja, kama vile ulivyowahi soma au umesoma, Biblia inasema Mungu huwamwagia mvua, huwanyeshea mvua wema na wabaya. Kwa yeye vipaji yeye hugawa tu kwa mtu yote. Kabla mtoto anapozaliwa anagawiwa vipaji, na vingine vinakuja mbele ya safari. Unapoendelea vinakuja, na unapookoka vinazidi kuongezeka zaidi. Wakati fulani unaweza kuwa na vipaji, unaweza kuwa navyo, lakini kwa sababu hujaokoka vinaweza visifunuliwe. Ukishaokoka vinafunuliwa. Kuna watu wana vipaji vya uimbaji, lakini akishaokoka vinafunuliwa, vinawekwa wazi. Kwa hiyo ilikuwa na maana gani kwamba anatoa kwa kila mmoja? Maana yake ni kwamba yaani mtu hajaokoka au ameokoka, anaweza kuwa na kipaji cha kuimba, anaweza kuwa na kipaji fulani, anaweza na hiki na kile, lakini unakuta hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukija kwenye ofisi ya Bwana Yesu, Bwana Yesu yeye anatoa huduma tano, lakini hizo huduma tano lazima umkiri kuwa Bwana na Mwokozi wake. Ukishaokoka ukamwamini, Anaachia huduma tano. Sasa yeye naye sio lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Unaweza ukajazwa Roho Mtakatifu, lakini maana umemwamini Yesu unapokea, anagawa kama anavyotaka yeye, anavyopenda yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambazo huduma tano ni huduma zipi? Nisema huduma ya kwanza ni huduma ya mitume, utume. Huduma ya pili uinjilisti. Huduma ya tatu huduma ya pili unabii. Huduma ya tatu uinjilisti. Huduma ya nne uchungaji, na ya tano ualimu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo anayezitoa ni Yesu, sio Roho Mtakatifu. Wala usikaomba Roho Mtakatifu nipe uchungaji, Roho Mtakatifu nipe uinjilisti. Roho Mtakatifu hatoi hizo huduma, anayetoa ni Yesu. Manake Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ni ofisi tatu ambazo zinafanya kazi moja, kila mmoja ana kazi zake. Yaani ni ofisi moja lakini zimetofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapotaka vipaji mbalimbali, nenda kwenye ofisi ya Mungu. Sawa? Hujui kuimba, nenda kwenye ofisi ya Mungu. Mungu nipe kipaji cha kuimba. Sawa? Tuko pamoja? Haleluya. Mimi sijui, mimi niko hivi na mimi, Mungu atakupa. Lakini unapotaka huduma, Mungu mimi nataka niwe mwinjilisti, nataka niwe mchungaji, nenda kwenye ofisi ya nani? Ya Yesu. Lakini unapotaka karama, karama zinaitwa karama za Roho, anayetoa ni Roho Mtakatifu, ziko tisa. Maana yake masharti yake lazima umpokee Roho Mtakatifu. Akishakuja kwako ndo anatoa hizo karama. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nazo ziko ngapi? Tisa. Karama ya kwanza, wanaokumbuka tusema karama ya kwanza neno la hekima. Karama ya pili neno la maarifa. Karama ya tatu imani. Karama ya nne uponyaji. Karama ya tano matendo ya miujiza. Karama ya sita unabii. Karama ya nane, ya saba kupambanua roho. Karama ya nane aina ya lugha. Karama ya mwisho ya tisa tafasiri za lugha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hizo zote ziko kwa ajili ya watu wote waliokoka. Hizo zote ziko kwa ajili yako. Sasa kama katika maisha yako toka umeokoka hata karama moja hauna, ni wakati ambao sasa unatakiwa uchangamke, maana ziko kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hapa nimesoma anasema tafuteni kwanza upendo, lakini jambo la pili anasema na kutaka sana karama za nini? Roho. Katika maisha, jambo kubwa ambalo Yesu alisisitiza, Yesu alisisitiza upendo. Sawa? Akasema naondoka na waachia upendo. Lakini baada ya kutimiza sheria, baada ya kutafuta upendo, hatua ya pili anasema takeni sana karama za nini? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa basi, kwa sababu karama za Roho ukifuatilia, Roho Mtakatifu anatoa kwa kila anayempenda, lakini na wewe uliokoka una jitihada yako, na ndio maana anasema takeni. Roho Mtakatifu hawezi kuachilia karama kwa mtu ambaye hataki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima wewe utake. Kutaka ni kuonyesha kwamba umetambua umuhimu. Maanake ili utake lazima ujue umuhimu wa zile karama na ujue hasara ya kutokuwa na karama. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kitu kama hauna, kama hakina umuhimu, huwezi kukitaka, huwezi kufuatilia, lakini kama kina umuhimu utakifuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mambo yanayoweza kusababisha upate karama za Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jambo la kwanza ni kujua umuhimu wa hizo roho, hizo karama za Roho Mtakatifu katika maisha yako. Haleluya. Kujua umuhimu wa hizo karama katika maisha yako na hata ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kibaya kumsaidia mtu kumpa kitu ambacho hajui umuhimu wake. Utakuwa unapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hasara kubwa ya kumsaidia mtu wakati hahitaji msaada. Sawa? Na ndio maana kama mtu unampa maji ya kunywa, kama ana kiu atakushukuru. Lakini kama hana kiu, unampa tu kuchukua maji atakunywa afu ataondoka zake. Utaona kama umemlazimisha, kwanza hakutaki. Lakini mwenye kiu atakushukuru, atasema asante. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapomsaidia mtu asipojua kama anasaidiwa, asipojua umuhimu wa kile unachomsaidia, unakuwa umepoteza. Maana yake anaweza kukitumia vibaya. Jina la Bwana libarikiwe. Unapomsaidia mtu, unamnunulia mtu Biblia, hajui umuhimu wa Biblia. Siku nyingine utashangaa imeacha kwenye bomba la maji. Siku nyingine utashangaa ameenda chooni ameiacha huko huko, kwa sababu hajui umuhimu. Lakini akijua umuhimu wa hiyo Biblia ataitunza. Akijua uthamani ataitunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ujue umuhimu wa hizo karama na uthamani wake, kwamba ni vitu vya thamani, ni vitu vya kiroho sana, ni vitu vya ndani sana. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza, Mungu yeye anautazama moyo. Mungu anaangalia nini? Moyo. Sisi tunaangalia mwili. Sasa yule anayeangalia moyo ndiye anayefanya maamuzi ni nani apate na ni nani asipate. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa Roho Mtakatifu ili aachilie karama zake ndani mwako, anaona moyo wako. Huyu anajua umuhimu, huyu anaelewa, huyu anajua hivi vitu vya muhimu. Akikuchunguza anaona, je, anahitaji? Kama uhitaji upewe vya nini? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili upate karama za Roho Mtakatifu, jambo la kwanza ujue umuhimu wa hizo Roho Mtakatifu, hizo karama za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili ambalo linaweza kuwa la kwanza, lakini naliweka la pili, lazima ujae Roho Mtakatifu. Maana yake si umeokoka? Umeokoka, sio? Unapenda sana, unajua umuhimu wa karama za Roho Mtakatifu, lakini sasa hauna. Sasa jambo la kwanza, wakati unatafuta upate karama za Roho Mtakatifu, ujae Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa pili. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 38. Biblia inasema Petro, Matendo ya Mitume 2 mstari wa 38. Biblia inasema Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wenu wamjie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaona Petro, jambo la kwanza wanasisitizwa, anasisitiza wampokee Roho Mtakatifu. Anasema baada ya kutubu, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu mpate ondoleo la dhambi. Anasema nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa sababu nini? Kwa sababu ni kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ahadi ya kupokea kujaa Roho Mtakatifu ni ahadi yetu sisi. Walikuwa wanaambiwa kina Petro kwamba ni ahadi ya kwenu nyinyi, yaani ni yenu, ni lazima. Maana kupokea Roho Mtakatifu ni lazima, ni ahadi ambayo Mungu amewaahidi, na kama Mungu ameahidi, maana yake ni deni, unatakiwa mdai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema si nyinyi tu, pamoja na watoto wenu. Lakini anasema si watoto wenu, tunasema na vizazi vyenu. Sawa? Yaani wale watakaozaliwa baada ya watoto na baada ya watoto. Lakini anasema si hapo tu, anasema na wale walio mbali. Anaposema walio mbali, maana yake ni hawa ambao wako mbali na nchi ya Israeli, kama sisi Dodoma, Tanzania, Uganda na nchi nyingine Ulaya, kote kule walio mbali, nao ni ahadi yao. Lakini anasema si hao tu, pamoja na wale wote, si mbali tu, na wale wote watakaoitwa kwa jina la Bwana, maana yake watakaookoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake ukiokoka, Roho Mtakatifu ni lazima. Hatua ya kwanza baada ya kuokoka, unatakiwa utafute Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu tunadai, unamdai Mungu. Mungu nipe Roho Mtakatifu. Haleluya. Ukiona jirani yako analala mtikise, kama wewe wako analala mtikise. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako. Yupo, ametolewa, ameachiliwa kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo jambo la kwanza unapotaka kupata karama, hakikisha unatafuta kujaa Roho Mtakatifu. Wangapi wananielewa? Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetoa karama, na ndio maana zinaitwa karama za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.